Alfred yuko date na mrembo kuitwa Eke. Wamekula chakula, wamekunywa. Sasa huyu bibi ya mrembo akaagiza na take away, kaagiza vyakula vingi sana, gharama kubwa kweli kweli yani. Sasa mhudumu akawa ameleta sasa hizo take away. Sasa huyu bibi akasema huyu Alfred alipe pesa ya take away. Sasa huyu jamaa akashangaa, nalipa kivipi yani? Tumekula chakula nimeshalipia, alafu tena nilipie na chakula cha kuenda nacho nyumbani wewe. Sasa huyu bibi akakasirika, kwani kuna shida gani he? Wewe kulipia hii take away? Kwa hiyo mimi kuwapelekea chakula dadangu pamoja na mtoto wake kuna shida? Afu kwanza ni shilingi ngapi? Sitaki kubishana na wanaume wa bahili mimi. Akiwa amekasirika. Asa huyu mshikaji akamwangalia huyu mrembo, kwa kuwa ameshamuelewa huyu mrembo na kampenda, basi ikabidi tu halipie. Huyu mrembo akawa amekasirika kweli, yani huyu jamaa akawa anamuomba msamaha na kumplease, yani hamsamehe. Eke amerudi nyumbani, anaishi na dada yake pamoja na mtoto wa dada yake. Dada yake anaitwa Ui na mtoto wa dada yake anaitwa Tehila. Asa bibi amekuja hapa na kuwaambia, yani yule Alfred ni bahili, yani huwezi amini, eti alikuwa hataki alipe hii take away. Yani dada yangu, kusema kweli, mimi siwezi wanaume wa bahili, yani kwa urembo huu niliokuwa nao na uzuri huu, alafu alete ubahili kwangu, aisee, mimi naenda kumbloku, sitaendelea kumuentertain kabisa. Huyu akamwambia mdogo wake, labda hakuwa na pesa ya kutosha, ndio maana amefanya hivyo. Hapana dada, mimi ni mrembo na mimi ni mzuri, nahitaji mwanaume mwenye pesa ambaye sio bahili atakayenihudumia mimi. Huyu dada yake Eke ndiye ambaye anafanya kazi kwa bidii na kuwahudumia Eke pamoja na mtoto wake Tehila. Sasa mpaka sasa hivi hajarejea nyumbani. Tehila anamuuliza mama mdogo wake, mbona mama mpaka sasa hivi hajarudi? Sio kwa kazini, anatafuta pesa ya ada kwa ajili ya kupelekea shule, kwa ajili ya kupeleka shule. Kwa hiyo mvumilie hapa. Sasa muda ukawa umepita sana, Uyi hajarejea nyumbani. Uyi akawa amerejea nyumbani akiwa na hali mbaya, analalamika kwamba amevamiwa na vibaka barabarani, wamempokonya simu, pochi, kila kitu yani. Anasema nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na wateja wengi sana, kwa hiyo ndio maana nimechelewa. Aisee, wameniibia kila kitu changu. Pole pole sana dada, lakini uzuri ni kwamba umerudi salama. Sasa huyu akamuuliza mdogo wake, vipi mtoto wangu ameoga? Ah, na kwa nini hujampeleka chumbani kulala? Ah, ni mzito sana mtoto wako kwa kweli, mimi nimeshindwa. Basi huyu akawa amekasirika sana. Amerejea nyumbani akiwa amechelewa, alikuwa anawatafutia pesa hawa, lakini huyu mdogo wake hata kumuogeshea mtoto wake, hata kumbeba kumpeleka chumbani kulala, akawa amekasirika sana. Eke yeye ni mvivu, yeye anapendelea tu kukaa na kurelax na kupewa pesa na wanaume. Asa huyu akamletea simu mdogo wake akimwambia Alfred anakupigia. Dada, achana na huyo mwanaume bahili, siwezi kuwa na mwanaume bahili mimi, lakini Alfred anakupenda, hana shida, mkubalie tu, usiwe hivyo. Asa huyu bibi akasema, sikiliza dada, mimi ni mrembo na ni mzuri sana, sihitaji mwanaume bahili katika maisha yangu. Mimi ni pesa mbele, mwanaume ambaye atakayenipenda na kunihudumia. Siwezi kupoteza urembo wangu kwa mwanaume bahili. Huyu na mdogo wake wako supermarket hapa, wamenunua vitu kwa ajili ya kupeleka nyumbani. Sasa kuna mshikaji hapa anaitwa Ola, akatokea kuvutiwa sana na Uyi, akamuomba alipie vitu hivi vya kina Uyi. Ola akajitambulisha kwa Uyi na Uyi naye akajitambulisha kwa mshikaji. Huyu mshikaji akamwomba namba za simu Uyi. Uyi akamwambia sina simu kwa sasa, niliibiwa simu, lakini naweza nikakupa namba ya mdogo wangu, amna shida. Basi huyu bibie akatoa namba za mdogo wake Eke. Wakiwa wamekaa hapa wamechill, Eke akapokea simu kutoka kwa Ola. Ola akamwambia anahitaji kuongea na dada yako. Basi bibie huyu akachukua simu na kumpa dada yake. Bibie huyu sasa ndo kuinuka na kwenda kuongea na mshikaji Ola. Mazungumzo kati ya Ola na bibie huyu Oi yakawa amebamba sana kupelekea huyu bibie kujiandaa kwa ajili ya kwenda date. Lakini huyu bibie mavazi aliyovalia ni kama vile official anaenda kazini na kati anaenda date. Hasa mdogo wake Eke akawa anamuomba sana dada yake waongozane pamoja waende date. Sasa huyu akamwambia mdogo wangu, hii ni date yangu ya kwanza. E, unawezaje kuambatana na mimi? Sasa huyu Eke akawa amemuomba sana dada yake akamwambia, dada usiwe hivyo, nahitaji kwenda na mimi mazingira Mapya nifurahie, usiwe mchoyo, nakuomba sana. Kamwomba sana dada yake. Sasa Uyi ana roho nzuri sana na anampenda sana mdogo wake, ikabidi akubali waambatane pamoja waende kwenye date. Sasa Eke akawa amependeza sana yani kupita hata dada yake. Sasa huyu akamuuliza mdogo wake, mbona wewe umevaa vizuri sana? Tafikiri mimi ndiyo msindikizaji hapa eh? Sasa huyu bibi akamwambia dada yake, bwana dada, umependeza, alafu wewe unapendelea kufunika funika mwili wako, sio unajua mimi napenda kujiachia. Hata hivyo umependeza sana dada yangu, umependeza mno, nenda hivi hivi bana, uko vizuri. Sasa ni kitu ambacho ni cha uongo, dadake hajapendeza, lakini kwa kuwa huyu Oyi ni naivu, wazungu wanasema ni naivu, basi kwa kuwa anampenda sana mdogo wake na anamsikiliza mdogo wake chochote ambacho anamwambia, akawa amejiaminisha kwamba amependeza na mbwembwe nyingi. Mdogo mtu anamwambia dada yake, umependeza, yani umedamshi kweli yani, na hilo pochi lako yani umedamshi ile mbaya yani. Sasa wakaongozana kwenda date. Sasa wakati wa kutoka, huyu mdogo mtu akawa amewahi kutoka nje, akaonana na huyu Ola akasalimiana naye. Sasa Tehila akawa amekuja na kumsalimia huyu mdogo wake akiuliza mama yuko wapi, akamwambia yuko ndani. Sasa huyu Ola akamuuliza Eke, dada yako ana mtoto? Ndiyo, huyu ni mtoto wa dada yangu. Ndiyo, ni mtoto wake kabisa. Sasa huyu Ola akawa hajapenda, kumbe yule huyu ni single mother na huyu akaa amekuja bila kujua kwamba mdogo wake kashachafua mazingira kabisa hapa. Sasa kwenye hii date mdogo mtu akawa anaharibu kabisa, yani anamsogelea huyu Ola, mara amuonyeshe simu, mara amfutefute, yani akawa amejisogeza sana kwa Ola, na Ola akawa ameweka attention yote kwa mdogo mtu, wala hakujali kabisa, na wala tafikiri vile huyu dada mtu mkubwa hayupo kabisa hapa. Yote haya Ola amebadilika ghafla baada tu ya kusikia kwamba huyu ni single mother. Kwa hiyo ameamua kumpotezea. Ukaribu kati ya Ola na Eke ukazidi kushamiri mpaka kupelekana shopping. Bibie huyo anapendelea sana vitu vizuri, yuko anachagua tu manguo, mapochi, vitu vingi sana, na huyu jamaa akawa anamnunulia huyu bibie. Akamuuliza Eke, vipi ndugu yako akijua kwamba mimi na wewe tumeanzisha mahusiano? Hamna ubaya wowote, kwani ulishaanza kutembea naye? Si ilikuwa ni date tu na umenipenda mimi, hamna big deal, achana naye bana, hakuna shida yoyote. Basi bibie huyu ndiyo alivyokuwa anasema, na bibie huyu huwezi amini, akarudi nyumbani na kumlingishia dada yake vitu vingi ambavyo Ola amemnunulia, huku akimwambia dada, Ola ni tajiri, ana pesa nyingi, tazama vitu ambavyo ameninunulia ni vitu vingi sana. Dada mtu akawa hajapenda, lakini huyu Uyi yuko na roho nzuri sana ndani yake, ikabidi tuwapotezee. Mdogo mtu akamnyakulia dada yake mwanaume. Uyi ametoka kazini na amepitia sokoni, hivyo amechoka sana. Anamkuta mdogo wake yuko anachati tu na simu hapa, akamwambia Eke, mdogo wangu, kwa nini hujamchukua mtoto kutoka shule na huko hapa umekaa hivi? Ni sawa hivi eh? Mimi nifanye kazi kwa ajili yenu, wewe ni kukaa tu, hata kujiongeza kwenda kumfuata mtoto shule. Eh, dada, basi asifikie huko, usikasirike, acha niende. Wakati Eke na Tahila wako wanasubiri usafiri, kuna kijana hapa akawa amekuja. Huyu kijana anaitwa David. David alipomuona Eke akamchangamkia sana. Hawa wawili wanafahamiana, walisoma wote chuo, hivyo akamuuliza, hey, jamani, siamini macho yangu kama ni wewe Eke eh, aisee, umependeza sana, ni wewe kweli? Basi akawa amemfurahia sana, akamuuliza huyu mtoto hapa ni wa nani? Basi huyu bibia akasema huyu mtoto ni wa dada yangu, ni wa dada yangu Uyi. Basi huyu jamaa anafahamiana na Uyi pia. Basi jamaa huyu akawapa lift na kuwapeleka mpaka nyumbani kwao. Uyi amerejea nyumbani na akaonana na rafiki yake wa chuo wa muda mrefu sana, akamchangamkia sana, David, ni wewe? Basi huyu jamaa akamkumbatia kwa furaha rafiki yake wa muda mrefu Uyi, walipotezana. Basi wakamkaribisha huyu jamaa humu ndani apate kula chakula. Basi bana, wakati wakiwa wanakula chakula, huyu mshikaji akawa amemuuliza Uyi anajishughulisha na biashara gani? Basi Uyi akamwambia mimi najishughulisha na mambo ya makeup, mambo ya urembo urembo.
Basi huyu jamaa akamuuliza na Eke anajishughulisha na nini? Eke akawa hajui aseme nini, kwa sababu huyu mwanamke ni mvivu sana, anategemea tu wanaume wamhudumie. Basi dada mkubwa ikabidi tu amtetee mdogo wake na kusema kwamba mdogo wangu anajishughulisha, anapambana biashara tofauti tofauti, ni mpambanaji pia. Uyi yuko zake hapa anafikiria sana, anajiambia ndani yake kwamba umri unazidi kusonga mbele na yeye mpaka sasa hivi mchumba hana na wala kuolewa hajui hata kama ataolewa. Sasa anajiuliza, je, ni mtoto wake ndiyo kizuizi cha yeye kuolewa? Mbona mdogo wake anapata wanaume wengi na wanampenda mdogo wake, yeye ana shida gani? Wakati akiwa anajifikiria sana, mdogo mtu akawa ameamka. Sasa Uyi akamwomba mdogo wake, naomba unisaidie kutengeneza chai. Mdogo mtu akamwambia dada yake, dada, unajua kabisa kwamba sisi wanawake warembo wazuri tunahitaji kulala usingizi wa kutosha, kulala yani sana, kwa sababu urembo wetu ili uendelee kuwepo. Mimi nimechoka bana, niache, mimi ni mrembo, nahitaji kulala. Siku inayofuata warembo hao wakaenda kumtembelea huyo mshikaji David. David akawakaribisha hapa nyumbani kwake na wakawa wanapiga stori moja mbili tatu. Huyu jamaa akawaambia, muda wowote ule mkitaka kuja kunitembelea karibuni sana, hapa ni kama nyumbani kwenu. Sasa huyu akamwambia huyu mshikaji, nitakuja wala usijali, nitakuwa nakuja, yaani usijali kabisa kuhusu hilo. Sasa ukweli ni kwamba huyu Uyi anampendaga sana David kwa muda mrefu toka wako chuo. Basi bana, wakati amesema hivyo, huyo mshikaji akawa ameondoka zake. Huyo mdogo mtu akamwambia dada yake, mbona unajidhalilisha bana eh? Acha hizo, eti nitakuwa nakuja hapa kila wakati, usijali. Ni kujidhalilisha bana dada, yaani hata hufai kufanya vitu kama hivyo. Acha bana, ni kujidhalilisha. Mahusiano kati ya Ola na Eke yakazidi kushamili, wako zao hapa wanaenda trip. Sasa huyu bibi akamwomba dada yake ruhusa na kumwambia kwamba mimi naondoka, sitakuwepo wikendi nzima, nitarudi Jumatatu, naenda kuchukua mizigo yangu, nisubirie hapa. Akamwambia mwanaume wake aketi hapa na amsubirie. Sasa huyu jamaa akiwa amekaa hapa akamwambia huyu, umenikasirikia? Kwa nini nikukasirikia? Umenifanyia nini? Ni sawa, lakini mimi siwezi kuwa na single mother. Nilijua kwamba wewe una mtoto, kwa hiyo mimi siwezi kuona mwanamke mwenye mtoto. Basi mdogo mtu akawa amekuja hapa akamwambia dada, uko sawa? Niko sawa mdogo wangu, hamna shida, nendeni mkaenjoy tu. Basi huu bibia akawa ameondoka na huyo mwanaume wake. Japokuwa huyu dada mkubwa ana maumivu ndani yake, lakini akawa tu anapotezea kwa sababu anampenda sana mdogo wake. Hasa nyakati za usiku, Uyi amemfuata mdogo wake na kumwambia ampe simu ampigie David. Kwani unataka kumpigia David dada? Ah, nipe tu simu. Basi huyu bibia akawa anasema kwamba anataka amwambie David namna ambavyo anampenda kwa muda mrefu sana. Amwambie ukweli. Asa huyu mdogo mtu akamwambia dada yake na kumkatisha tamaa. Dada, yani mambo unayoyafanya hata hayaendani na wewe. Yaani yule sio type yako. David hawezi kuwa na mwanamke kama wewe. Yaani wewe hujipendi, sio mzuri, sio mrembo, hawezi kuwa na wewe. Akawa amemkatisha sana tamaa dada yake na kumwambia kabisa huyo David wala haonekani kama anampenda huyu Uyi. Hivyo Uyi ni bora apotezee kabisa, apambane na kazi na kumlea mwanaye. Mdogo mtu yuko analia sana kwa uchungu. Uyi anamuuliza mdogo wake, nini shida, kwani analia? Sasa huyu bibi akamwambia dada yake kwamba analia kwa sababu amemfumania mwanaume wake yule Ola, yuko na mwanamke mwingine na hata hamuombi msamaha kabisa kwa kile ambacho amekishuhudia. Sasa huyu dada mkuu akawa anampa moyo mdogo wake na kumwambia pole, hata hivyo huyu mwanaume hastahili kuwa na wewe, achana naye tu. Sasa kwa kuwa dada mkubwa hana simu kwa sasa, huwa anatoa namba ya mdogo wake pindi anapokutana na mwanaume huko. Sasa kuna mwanaume kapiga simu hapa anamuulizia Uyi, lakini huyu mdogo mtu ana roho mbaya sana jamani. Akaanza kusema oh, achana na mimi, akanajifanya kama vile yeye ndiyo Uyi dada yake, na kusema kwamba achana na mimi, mimi sikupendi, nina mtoto wangu, mimi ni single mother, kwa hiyo mimi si mwanaume, siwapi kipaumbele, mtoto wangu ndio kila kitu. Sasa huyo jamaa akawa anasema kwamba hamna shida, tukutane kwanza tuongee, tufahamiane, ndo tutajua huko mbeleni itakuweje. Sasa huyu jamaa aliyepiga hapa simu anaitwa Michael, lakini aliambulia kutukanwa tu na huyu bibie akijifanya yeye ndiyo dada yake, dada mkubwa. Sasa basi ndo ikawa hivi, amemwharibia dada yake hapa.
David akawa amekuja hapa kuwatembelea, lakini dada mkubwa akawa hayupo. Akamkuta mdogo mtu. Mdogo mtu akawa amemkaribisha huyu jamaa, wakaanza kupiga stori. Sasa huyu bibi akapokea simu kutoka kwa Ola, akawa amemwambia Ola achane naye, akae mbali na yeye kabisa, hataki kabisa kusikia chochote kutoka kwa Ola. Sasa huyu mshikaji akamuuliza huyu bibie, shida ni nini? Umeumizwa moyo wako? Basi huyu bibie akaanza kujieleza kwamba Ola amemsaliti, amemfuma na mwanamke mwingine, alafu huyo jamaa hata kuomba msamaha kuomba msamaha. Sasa huyu jamaa sasa David akawa anamwambia huyu Eke asilie, hata hivyo Eke ni mrembo sana, mwanaume yoyote angetamani kuwa na mwanamke kama Eke. Sasa ghafla Tehila akapata attack. Tehila mtoto wa Uyi ana shida ya kifafa. Hivyo basi huyu jamaa akawa amemsaidia Eke kumhudumia Tehila. David akamwambia Eke, kumbe mtoto wa Uyi ana shida ya kifafa. I say poleni sana, dada yako atakuwa anapitia mazito sana, alafu ni single mother. Asa Eke yuko kitandani hapa, lakini anamuwazia sana David. Ametokea kumpenda David. Sasa dada mkubwa akawa amekuja hapo, akamwambia mdogo wake, mbona uko hivyo na furaha sana, kuna nini? Hamna dada. Basi akamwambia nimenunua simu mpya. Eh, dada umenunua simu mpya? Eh, ndio nimenunua simu mpya, ndio maana nimekuja hapa unipe namba za David nimtafute tuwasiliane. Alafu nimekumbuka kitu, kuna mkaka anaitwa Michael amekutafuta kwenye simu yako. Huyu mdogo mtu huwezi amini, alikataa kata kata na kusema hapana, sijatafutwa na mtu huyu anaitwa Michael, hapana. Dada mkubwa akasema kuna kijana nimekutana naye anaitwa Michael, ni mstaarabu sana. Basi akaniomba namba, nikampa namba zako, nikadhani atakuwa amekupigia. Mdogo mtu alikataa kata kata. Asa Eke amekuja kumtembelea David. Asa akiwa yuko hapa, David akaeleza hisia zake kwa Eke kwamba anampenda sana Eke kwa muda mrefu sana, na alipokutana na Eke aliona kabisa kwamba ni Mungu anataka awakutanishe yeye na Eke na wawe pamoja. Akaeleza hisia zake kwa huyu mrembo. Huyu mrembo akamkubalia huyu jamaa kwa masharti kwamba mahusiano yao yawe siri, dada yake asiambiwe chochote juu ya haya mahusiano, na huyu mshikaji akakubali. Dada mkubwa yuko anajilembalemba hapa. Sasa mdogo mtu akawa amekuja akamwambia dada, naona unajifanyia hadi makeup, kuna nini? Basi huyu dada mkubwa akamwambia mdogo wake, nataka nikaonane na David, yani yone jinsi nilivyopendeza hivyo. Dada, ndo bwana umejipodoa hivyo. Mdogo mtu ni mnafiki kweli yani. Huyu akawa amekuja hapa kwa David. David akawa amepokea huyu na kumkaribisha. Lakini wakiwa wameketi, huyu jamaa akawa yuko busy sana na chati na mdogo mtu. Mdogo mtu akawa anasema dada ameniambia anakuja huko. Basi huyu jamaa akawa na chati na huyo mwanamke wake Eke na kumwambia ndio yuko hapa. Basi sasa huyu dada mkubwa akawa anaona kabisa kwamba huyu jamaa wala hana time naye kabisa, yuko busy na simu. Dada mkubwa akarejea nyumbani akiwa na huzuni sana na kumwambia mdogo wake, ni kweli mdogo wangu, yani David wala hadipendi, nahisi ana mwanamke katika maisha yake, anampenda mwanamke mwingine, si ndio? Mi nilikwambia dada, achana na mambo ya wanaume. Je, unamjua huyo mwanamke wake? Hapana dada, mi simjui huyo mwanamke wake. Basi mdogo mtu akamwambia dada yake aconcentrate na kutafuta pesa, afanye kazi kwa bidii, awe mwanamke mwenye maendeleo yake, alee mwanaye, achane kabisa na mambo ya wanaume, mambo ya kuolewa aachane nayo kabisa. Huku penzi la David na bibie Eke liko shata shata, wako wanaburudika hapa nyumbani kwa David. David akawa amemsindikiza mrembo huyu Eke mpaka nyumbani kwao. Sasa wakati wakiwa wanakisi, ghafla kabisa dada mkubwa akawa amefika hapa, akashangaa kwa hiki anachokiona, hakutegemea kabisa. Asa David akawa anajieleza kwamba nilikuwa nataka kukwambia, lakini mdogo wako ametaka haya mahusiano yawe siri, kwa hiyo ndo maana sijakwambia. Sasa huyu bibie akasema mahusiano yawe ya siri, kwa hiyo mlikuwa mna mahusiano muda mrefu. Sasa huyu dada mkubwa akakasirika sana, akamwambia mdogo wake, mbona mimi najitoa sana kwa ajili yako? Ni mangapi mimi nimefanya kwa ajili yako? Ulishindwa kuniachia huyu mwanaume mmoja ambaye ninampenda muda mrefu. Mdogo wangu, wewe ndo kunifanyia hivi? Mimi nafanya kazi asubuhi, mchana, usiku kwa ajili yenu na unanifanyia haya. Nimejitoa mangapi kwa ajili yako?
Mimi nimemlea mtoto wako kama mtoto wangu. Wanaume wananikataa mimi kwa sababu wanadhani mimi ni single mother na kati mtoto ni wa kwako. Sasa hapa siri ikawa imevunjika hapa. Ukweli ni kwamba yule mtoto Tehila ambaye mwenye kifafa ni mtoto wa huyu mdogo mtu Eke, na huyu sasa dada mkubwa akawa amechukua majukumu yote ya yule mtoto wa huyu mdogo mtu na kujifanya kama mtoto wake, alafu malipo ni haya ambayo mdogo wake anamfanyia. David alishangaa sana kusikia haya, akamwambia, na wala haukuniambia kama una mtoto kwa sababu haukuwahi kuniuliza, ndio maana sijakwambia. Basi jamaa huyu David akakasirika, akamwambia huyu Eke asijaribu hata kumtafuta, mahusiano haya yaishie hapa hapa. Mdogo mtu akamfuata dada yake na kumwambia, sasa umepata nini baada ya kuniharibia mahusiano yangu na David? Dada, una roho mbaya wewe. Sasa huyu dada mkubwa akamwambia mdogo wake, yani baada ya yote haya unaniambia maneno kama haya kweli? Wewe hauna shukrani kabisa. Kuanzia sasa hivi fanya majukumu yako, mtoto wako umlee mwenyewe. Huyu mdogo mtu akamwambia, sikia nikwambie, Ola alikuacha kwa sababu wewe ni mbaya, hauvutii, sio mrembo kama mimi na umezeeka. Sijakuibia mwanaume, unasikia? Sijawahi kukuibia mwanaume. Sasa dada mkubwa akawa amekasirika sana, lakini hakumjibu chochote mdogo wake kwa sababu huwa anampenda mdogo wake, lakini ndio hivyo, hili lieke lina roho mbaya kweli yani. Basi nakuomba sana mtazamaji, msikilizaji wa Sima Swahili Movies, kama bado hujabonyeza alama ya subscribe, bonyeza alama ya subscribe. Mtoto amerudi kutoka shuleni, anamfuata dada mkubwa, anamwambia mbona hujanifuata shuleni mama? Akamwambia huyo ndio mama yako, mimi sio mama yako, mimi ni anti yako. Kuanzia sasa hivi utakuwa unachukuliwa shuleni na mama yako na sio mimi. Sasa huyu mtoto akawa anauliza, ni kweli anti mama anachosema? Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Huyu mtoto akawa anataka kulala na huyu dada mkubwa. Dada mkubwa akamwambia, nenda chumbani kwa mama yako, mimi sio mama yako, unasikia? Kuanzia sasa hivi utalala na mama yako. Kwa hiyo ni kweli anti yake ndiyo mama yangu? Ndiyo mama yako, mimi sio mama yako. Basi huyu mtoto akawa amekasirika kweli na kuchukua mdoli wake na kwenda kulala chumbani kwa mama yake. Kwa nini unakuja kulala huku? Mama ameniambia nije kulala huku. Hivi ni kweli wewe ni mama yangu? Basi huyu mdogo mtu akawa tu analalamika namna ambavyo dada yake ana roho mbaya sana, na akamwambia mtoto wake, ni kweli mimi ni mama yako. Eke akafunga safari na kwenda kwa David kwa ajili ya kumwomba msamaha. Asa David akanamsikiliza huyu bibie. Huyu bibie akasema kwamba alishindwa kumwambia ukweli David kwamba ana mtoto kwa sababu mtoto wake ana kifafa. Akiwa anatembea naye barabarani ni aibu mtoto kudondoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliona ni shida sana kueleza jamii kwamba ni mtoto wake, na dada yake akachukua hayo majukumu akaanza kumlea mtoto wake na kila kitu. Alikuwa anajisikia aibu kuwa na mtoto mwenye shida ya kifafa. Basi akamwambia huyu mwanaume amsamehe na warejeshe mahusiano yao, lakini huyu jamaa hakutaka kusikia chochote kutoka kwa Eke, akamfukuza. Tehila anamuomba dada mkubwa amsaidie homework, lakini dada mkubwa akakataa, akasema hapana, msubirie mama yako akusaidie kufanya homework, nisaidie. Mdogo mtu akawa amekuja, huyu mtoto akalalamika kwamba dada mkubwa hataki kumsaidia homework. Basi Eke kwa hasira akamchukua mtoto wake na kuanza kumfundisha yeye mwenyewe. Hasa mdogo mtu asiyekuwa na shukrani akamfuata dada yake na kumwambia, kwa kuwa umeniachia majukumu ya Tehila, basi naomba urejeshee nguo zangu pamoja na wigi ambalo nimekupa. Sasa hivi nataka vitu vyangu. Basi dada mkubwa hakutaka kujibizana na mdogo wake, akawa amechukua hivyo vitu na kumpatia mdogo wake. Huyu mtoto akamfuata Uyi akimwambia kwamba ana njaa sana, si umsubirie mama yako atakupikia chakula. Mama mpaka sasa hivi hajarudi na ni usiku, njaa inaniuma, nisaidie chakula mama. Basi Uyi ikabidi tu aingie jikoni na kumpikia chakula na kumpatia huyu mtoto ale chakula. Sasa wakati wako hapa, huyu mdogo mtu akawa amerudi na akakuta mtoto wake yuko anakula chakula hapa, ameandaliwa chakula na dada yake. Mdogo mtu akawa anamuita dada yake, lakini dada yake akawa hataki kujibu, akaondoka zake. Eke yuko anamwandaa binti yake kwa ajili ya kwenda shuleni. Huyu mtoto akamwambia mama yake, Ada inahitajika mama, la sivyo sitafanya mtihani. Asa ukweli wa mambo ni kwamba huyu Eke wala hana kazi. Siku zote dada yake ndiye ambaye anawalisha na kuwavisha, pia kumlipia ada mtoto wake huyu Tehila. Akamwambia binti yake, nivumilie sawa, nitapambana na nitakulipia ada sawa mwanangu. Asa Ola akawa anampigia sana simu Eke. Eke akawa haokoti simu za Ola. Ola ikabidi afunge safari aje mpaka nyumbani hapa kwa ajili ya kuongea na Eke. Asa Eke akamwambia Ola, umekuja kufuata nini hapa? Huyu jamaa akamwomba msamaha kwa kumchiti. Asa huyu bibi akamwambia, kwa siku zote hizo ndo unakuja kuomba msamaha leo kweli? Asa wakati wakiwa hapa, huyo mtoto akawa amemfuata Eke na kumuita mama. Huyu jamaa akashangaa akasema, huyu mtoto anakuita wewe mama, ina maana huyu ni mtoto wako? Basi huyu bibi akamuonyesha kwa ishara, huoni kwamba tunafanana? Basi huyu jamaa akajilaumu sana na kusema, wewe ndio ulisema kwamba huyu mtoto ni mtoto wa dada yako, ndio maana mimi sikumfuata dada yako nikakufuata wewe. Kumbe muda wote huu huyu ni mtoto wako. Akiwa na hasira kweli yani. Asa huyu bibi akamwambia, hata hivyo mimi sikutaki tena, hauhitajiki hapa, ni bora uondoke tu. Mtoto akamfuata mama yake na kumwambia, asante sana mama kwa kunilipia ada. Asa Eke akawa elewi, wewe unanishukuru kivipi? Mbona mimi sijakulipia ada? Kumbe sasa dada yake kwa kuwa Uyi ana roho nzuri sana, amemlipia mtoto wa Eke ada. Asa Eke roho ikamsuta, akamwambia dada yake, dada, umemlipia mwanangu ada, nashukuru. Basi huyu dada mkubwa akasema, nimelipa ada kwa ajili ya mtoto, sio kwa ajili yako. Akaondoka zake, hakutaka kabisa kusikia chochote kutoka kwa mdogo wake. Sasa mtoto wake Eke akawa amepata attack tena kwa mara nyingine. Huyu mtoto anaumwa kifafa. Mama yake sasa, mama yake kabisa kabisa huyu Eke hajui kabisa jinsi ya kumhudumia mtoto wake. Dada yake akawa yupo hapa, kwa hiyo ikabidi amsaidie mdogo wake kumhudumia huyu mtoto. Dada mkubwa akamwambia mdogo wake, unatakiwa ujue namna ya kumhudumia mtoto wako, huyu ni mtoto wako, ni majukumu yako. Mdogo mtu akamfuata dada yake na kumwomba sana msamaha, akamwambia nisamehe dada kwa kila kitu ambacho nimekufanyia. Akaelezea namna ambavyo yule Michael alipiga simu hiyo siku akimtafuta dada yake na akawa amemjibu vibaya sana huyo mwanaume akivaa uhusika wa dada yake. Akamweleza kwamba alimbloku kabisa huyo mwanaume, na sio hivyo tu, amefukuza wanaume wengi sana katika maisha ya dada yake, huku akiwaambia wanaume kwamba dada yake ni single mother, hahitaji kabisa mwanaume. Kwa hiyo siku zote alikuwa akimfukuzia wanaume dada yake. Akawa anaomba sana msamaha, anamuomba dada yake amsamehe kwa kila kitu ambacho amemfanyia. Asa dada mkubwa akawa ameumia sana na kumwambia dada yake, nimevaa majukumu yako wewe na mtoto wako miaka mingi sana, na wahudumia na wapenda na kupenda mdogo wangu, ndio haya malipo ya kunifanyia ubaya wa kiasi hiki? Basi dada mkubwa akamwambia mdogo wake, wewe sio mdogo wangu, wewe sio ndugu yangu, kuanzia leo kila mtu afanye maisha yake. Na akamfukuza mdogo wake chumbani kwake kwa hasira sana. Dada mkubwa yuko na maumivu sana ndani yake, amefanya mengi sana kwa ajili ya mdogo wake, lakini mdogo wake ana roho mbaya, hana shukrani, yani hana jema kabisa yani. Eke akafunga safari mpaka nyumbani kwa David na akawa amekuja hapa kwa ajili tu ya kumwomba David akaongee na dada yake ili amsamehe, maana anashindwa kuvumilia maumivu ambayo anayasikia ndani yake. Dada yake hataki kumsamehe na amemkosea sana dada yake. Basi David akasema kwamba atajaribu kwenda kuongea na Uyi. David akafunga safari mpaka kwa Uyi, akamfata Uyi na kumwambia, msamehe ndugu yako, unajua mimi nakuchukulia wewe kama rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na ninakujua vizuri sana na sitaki kuharibu urafiki wetu kwa kuingiza mahusiano ndani yake. Na akawa ameeleza kabisa kwamba yeye anampenda Eke mdogo mtu, wala hakuwahi kuwa na hisia zozote kwa dada mkubwa huyu Uyi. Hivyo akawa amemuomba sana amfikirie mdogo wake na amsamehe kwa sababu hawa ni ndugu.
Basi mdogo mtu hakuchoka kumwomba msamaha dada yake, akawa amempigia hadi magoti akimwomba msamaha na kumwambia, dada nisamehe, najua nimekukosea sana, mimi sio ndugu mzuri kabisa kwako, naomba unisamehe. Basi dada mkubwa kwa kuwa anampenda sana mdogo mtu huyu na anamjali kupita maelezo, basi ikabidi tu amsamehe mdogo wake na maisha yaendelee. Na huku pia huyu jamaa wa kuitwa David akamsamehe huyu Eke na mahusiano yao yakaya yamerejea. Huyu jamaa anampenda sana Eke. Basi bana, na huu ndio mwisho wa hii movie. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.